Madaktari katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya kaunti ya Kilifi wamethibitisha kwamba pacha walioungana ambao walizaliwa katika hospitali hiyo kila mmoja ana mfumo wa mmeng'enyo na chakula ulio tofauti. Kwa mujibu wa maafisa wa afya, pacha hao walihamishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi kwa matibabu maalum na uchunguzi zaidi ili kubaini kama mioyo yao imeungana au iko tofauti. Tathmini hiyo pia itawasaidia madaktari kuamua uwezekano wa upasuaji wa kuwatenganisha hapo baadaye. Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Stabilization, full stabilization, there will be
Jemima Sidi mwenye umri wa miaka 25 alianza kuhudhuria kliniki za ujauzito alipokuwa na ujauzito wa miezi 3. Anasema huu ulikuwa ujauzito wake wa kwanza na uliendelea vizuri bila changamoto kubwa. Alikuwa akihudhuria kliniki zake za kawaida katika zahanati ya Kiwandani.
Then nikatoka hapo nikaenda Ganze, nikarudi tena Kiwandani, nikaandikwa for scanning, nikakuja Kilifi Hospital, kafanywa scanning, kuonekana watoto ni twins, but sikuelezewa zaidi.
Alipofikisha wiki 37 za ujauzito, Sidi alifika katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kilifi ambako kipimo cha ultrasound kilionyesha kwamba alikuwa amebeba pacha walioungana. Kikosi cha madaktari kilithibitisha kwamba pacha hao wameungana katika sehemu ya tumbo.
We shared ideas on how to manage the tactic, which tactics to use, which was a success. Babies were born alive and well. The mother also alive and well, stable, walking, ambulating in the ward.
Sikuwa na hofu, nilipokea tu kama kawaida, sikuwa na hofu yoyote. Hata saa hii bado sina hofu, unajua watakuwa sawa tu.
Upasuaji wa kujifungua ulidumu kwa takriban dakika 45 na pacha walioungana walizaliwa salama. Lakini je, tukio hili adimu hutokeaje?
The sperms and the ovum are usually meet for the process of fertilization to occur. So inapo-occur kuna process inaitwa morula formation, zygote formation. So hizi process sometimes, especially kwa zygote formation, zinakataa kuseparate, watu wanashikana. So conjoined twins wanaweza happen wameshikana ngozi, wanaweza happen na it's what we call physical attachment, wanaweza shikana maybe kushare organs ama kushare tu ngozi peke yake.
The digestive system tract of the patients are separate. They are able to feed themselves. They have their urinating and they are able to pass stool by themselves. So that is already a plus to us that they have separate digestive system. Number two, the issue of are they having a conjoined heart or not, we have left it to the Kenyatta National Hospital, where they have more advanced equipments.
Margaret Kimathi, NTV.
stabilization, there will be transfer to.